Kwa staili hiyo. Kwa kweli imekaaje labda?
Hapo hapo producers ndio wanakuja kukwama. Yaani sasa hivi kila kitu anamwachia msanii kwa sababu kuna COSOTA, kuna BASATA. Ndo maana msanii inabidi ukajisajili BASATA na ukajisajili COSOTA. Ni vitu viwili vinategemeana, lakini vitu viwili tofauti. COSOTA ni rights zako zile. Kwa mfano beat yangu mimi nikisikia inatumika sehemu yoyote na haki ya kwenda kudai kwamba bwana, beat yangu nimekuta sehemu fulani, nataka hela yangu. Au makubaliano, tunakubaliana vipi, tunaitumiaje hiyo beat. Hata msanii ile nyimbo sio yake yote.
Yeah.
Yaani ile ni nyimbo, ni mali yangu na yeye. Umeelewa? Kwa hiyo ya kusema eti mali ni ya msanii, hiyo wafanyia watu ambao hawajaelewa jinsi game linavyotakiwa kwenda, lakini mimi hapa ukweli utoboe. Yaani ile nyimbo ni yangu na yeye, sio yake peke yake.
Okay.
Labda otherwise kuna makubaliano mengine tofauti na hayo.
Na ni kiasi gani labda anaweza kwa haraka haraka kiasi gani ambacho yeye anatakiwa kitoe ili kuanzia nyimbo, beats, kila kitu kiwe ni mali yake yeye?
Hapo sasa unajua hii ni biashara, hakunaga fixed price kawaida. Kama kiatu tunaweza kuanzia 90,000 ukaishia 40,000, unaona. Kwa hapo ni makubaliano ya upande mbili. Unaweza mkakubaliana kwamba nitakufanyia free, lakini ukienda kwenye show utafanya hivi, unaelewa? Hivyo tu ni makubaliano tu.
Na Bea, umekuwa karibu sana na Stamina. Sasa na ni kitu gani labda ambacho wewe upendi kutoka kwa Stamina ila huwa anakifanya tunaona kivumilia kwa sababu ndio ile kwanza ni brother kama ulivyosema, lakini pia ni mtu wako wa karibu kiasi ambacho mna share baadhi ya idea?
Corona. Hamna Stamina bana. Naweza kusema kwamba ana jambo baya bana. Mwana tu mnyamwe, sema apunguze ubishi ubishi tu. Anabisha sana. Yaani hicho ndo kile, unajua ukibisha kila kitu, kisha utakuja kumbishia hadi malaika amekuja kuchukua mbinguni, unahisi anakuja kukuua. Kumbe akupeleka mbinguni moja kwa moja, unaona? Kwa ubishi, ubishi tu ndugu yangu.
Big time. Ubishi kwake ni jambo ambalo da linakukera, lakini hauna namna, ushazoea.
Ubishi kwake ni kama menu tu, yani kama lunch tu mwanangu.
Anakusikia.
Atajua mwenyewe.
Wanasema kwamba kazi na dawa, au sio? Labda kwako wewe ni muda gani ambao unaupendelea zaidi kupiga kazi zako, unasema huu muda nikisema nikae kwenye mashine basi kitu ambacho nakitoa ni sahihi, ili sasa mtu ambaye anataka kumfuata Bea ajue yes, target nikiingia, unajua muda huu nitakuwa nimemtarget vizuri zaidi.
Mimi muda wote nakuwa napiga kazi, lakini muda ambao nakuwa comfortable kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Nakuwa comfortable sana kufanya kazi zangu kwa uhuru kabisa. Hata mchana nafanya, lakini so kivile mimi mchana unanikuta napiga maji tu baharini na kula upepo.
Una enjoy good time.
Nachungulia chungulia naweza nikapata wakwe zenu huko.
Au sio? Nakubali. Mpaka ulipofikia Bea, naweza kusema ni producer ambaye kwa sasa hivi unaongoza ni kuachia mikwaju mizuri, au sio? Na mpaka hapo ulipofikia labda kuna vitu ambavyo umevipitia, au sio? Na ni changamoto gani labda ambazo kwako umezipitia na utamani kabisa ni kuona labda hata mtoto wako akija kuzipitia baadaye?
Yaani kwa mfano mimi nikisema mtoto wangu aje kuwa producer, itabidi na mimi labda niwe hai tena. Kwa sasa hivi naweza nikasema awe producer lakini asome sana.
Au sio?
Akasome kabisa zile sound engineering nini fresh. Lakini hivi kama sisi wazee wa kusizi kitaa tu muda wote, no, siwezi nikakubali. Either akawe daktari akawe nani huko, lakini sio producer. Akifanya producer iwe part time tu. Lakini tunapoelekea naona kama ya unajua ni sijui niseme ni uongozi sijui nini, yani hawatufuatilii sana, yani sana yetu ya Bongo haifuatilii. Ukiangalia nchi za wenzetu kama Kenya nini kule wanafuatilia ndugu yangu. Wasanii wanapiga hela bila hata kufanya show. Lakini sisi huku mpaka show na show sasa zikija, mi producer napigaje show bwana?
Producer studio.
Siimbi. Naelewa. Mi studio tu ndugu yangu. Kwa hapo yani mtihani ndo unakuja. Yaani changamoto ni nyingi mzee, kudhulumiwa nini, kutishiwa tishiwa, nitakushtaki mimi. Na bahati mbaya unakuta sometimes labda miaka ya nyuma iliyopita ulikuwa chini ya management fulani, labda studio ya mtu fulani. Unakuta unaondoka lakini visilani vinyongo vipo yani. Hizo tu yani mwanangu, kawaida tu, changamoto kwenye kazi yote lazima iwepo, lakini si ni wanaume yani all in all hatuogopi chochote, naelewa.
Yeah, sure. Na labda unazungumziaje baadhi ya wasanii wa Bongo kutokuwa appreciate kazi za maproducer? Ni wasanii wengi wa Bongo hawana appreciation kabisa kwa maproducer wao.
Wewe unakuwa ni wewe kwanza. Mtu anakufanyaje kazi nzuri afu at the end of the day mnakuja kukorofishana sasa. Wakati mmeanza kazi vizuri, mmefika katikati labda amedai chake, unaona kana anakuwa anakunyanyasa, wakati wewe ndo unamnyanyasa.
Yeah.
Ule muda angekuwa kijijini analima angekuwa fresh tu.
Lakini kajitosa kufanya hii kazi ndo kilimo chake. Kwa unyama ni ujinga tu, huwezi kumnunia mtu bila sababu.
Au sio? Na mbali na kuwa producer, Bea ni mtu gani mtaani, yani kwamba mbanga zingine ili ziendelee niweze kupiga mafaranga ya kutosha, natakiwa nijimix huku na huku. Mbali na kuwa producer, kujishughulisha na harakati za muziki, labda Bea anapiga mbanga gani zingine mtaani?
Sisi kwa hapa Kidada tunaishi kama producer, lakini kikwetu kwetu kule mavilimo kwa kwenda mbele, si unaelewa ufugaji nini. Hao ndo mambo yanatuweka mjini. Huu mziki tu unatupatia ile cha kuroll kitaa kidogo tuonekane, lakini kipato kikubwa kinatokea kijijini kwetu huko tulipo invest, so mjini hapa.
Au sio?
Hivyo tu.
Na mkoa gani na unapiga mishi za aina gani? Tuliona Ice Boy aliweza kuposti msitu wake bwana, ana shamba lake la miti nini, akaonyesha akasema huko da nyie endeleeni kulol, sisi tuna lol shamba, tukija huko nini tukutane kona bar.
Unyama tu. Yaani unajua mimi sipendaki kuweka vitu vyangu public. Mambo yangu nafanya kimya kimya unajua. Sasa nikikwambia kwamba na mashamba sijui ya nini ya nini hakusaidii chochote. Kuinspire tu nakwambia mimi na mashamba na mifugo.
Au si?
Kafuge na wewe huko angalau usitegemee sana mji. Studio zinaunguaga hizi na unakuta huna bima.
Inatokea tu.
Sasa hapo kupata studio nyingine, si lazima uanze kutubu tena kwa kina chifu. Kwa naomba msaada jamani, tuchangianeni.
Naomba
Wasanii wenyewe washakukimbia sasa hivi. Hapo kipindi hicho studio yako imeungua. Hawakujui tena. Hapo kipindi hicho wamekimbia kwa Bin Laden. Nenda kwa Laden bana.
Hapo Roma mdoo unampigia simu apokee.
Apokei ndugu yangu.
Stamina anambia ndugu yako mimi, anakuambia sikujui.
We nani? Bea gani? Hatari ndugu yangu.
Na ikitokea labda sasa hivi ikaja unatakiwa ukafanye kazi kwenye lebo fulani, either WCB, Konde Music, Kings Music, ikitokea kuna mkataba kwenda kufanya kazi, possibility yao kwenda kufanya kazi huko ipo?
Baba, si tunatafuta chambi. Kama mkataba mzuri na hela nzuri inaeleweka, lazima niende tu.
Lebo gani ambayo unatamani kutia maguu?
Yoyote ile ambayo tutaelewana vizuri kifedha. Hii ni biashara, siwezi kuchagua.
Kings Music,
Barida tu.
Wasafi na Kichafua.
Kote tu mwana. Barida, yaani mimi sichagui mwanangu, kokote kambi.
Na labda kwa kumalizia haraka haraka, unaambia nini masela ambao wao ni hawataki kujishughulisha? Cha kwanza wamekimbia shule ama wamemaliza masomo yao ila wako mtaani, hawataki kujishughulisha na chochote kwa sababu wanaamini katika makaratasi ambao wameweza kuyamaliza mashuleni.
Ndo maana siku hizi wanaume wanaendelea kuolewa na kuna kulelewa. Sasa hutaki kufanya kazi, unataka nini? Ndio unasubiri jimama lizeeke leo linakuweka ndani. Na wewe that means umeolewa, ngewa kwa machoko tu. Kuta mwanaume kabisa ndevu zako nyingi, kumbe uko ndani tu unaliwa huko. Piga kazi mwanaume.
Waache kukaa kijiweni.
Ona kaje kijiweni. Sasa kijiweni kinakupa nini? Utacheza karata, at the end of the day utataka hela jioni, unataka tena hutaki kula ugali, unataka zege na mishikaki au na kuku. Unafikiri vinatoka wapi? Utakula jasho la mwanaume.
Na wanatakiwa waende beach pia.
Uende beach uroll nini? Sasa jasho la mwanaume huwa haliliwi kizembe. Lazima upige kazi bwana. Pigeni kazi. Vyeti vipo hivyo. Sio nyimbo tunavyo ndani tu.
Na maisha mengine yanaendelea.
Maisha yanaendelea, tunasubiri tu serikali iseme bwana umepangiwa sehemu fulani, lakini ukiona pia ilipi unaendelea na mambo zako tu. Sio lazima uajiriwe serikalini bwana.
Na umezungumzia vyeti vipo. Bea, tukija kwenye makaratasi sasa yale ambayo yamethibitishwa na serikali, Bea amepiga mbanga gani huko shule?
Sisi tumepiga pia mimi HR bana, Human Resource Manager TIA pale nimepiga.
Na tuliona baadhi ya interview ambazo umepiga nini, ulikuwa unazungumzia issue ya kupiga muziki na shule nini, uliweza vipi kumanage mpaka kumaliza?
Hata mimi mwenyewe najishangaa ndugu yangu. Yaani kama tani. Unajua mwanangu, mtu akiniangalia anaweza kahisi mimi muziki labda nimeanza juzi juzi. Frankly speaking, since niko primary school yani. Yaani kutoka primary kwa gari. Nipiga sana ngoma kwaya nini.
Miaka 2000.
Naimba imba nini. Nilivyoingia form 4, I mean form 1 sasa, pale ndo talent ikaanza kuonekana zaidi kwa sababu pale ilikuwa ni shule fulani ya kanisa. Mavinanda, magitaa, kwaya, yani kwaya kubwa kubwa, yani ukiimba unaonekana kweli mtu unaimba, ukipiga muziki unaonekana unapiga muziki. Pale ndo nahisi talent yangu ilianza yani kuwa strong kabisa.
Kwa talent ilianza kanisani.
Ilianzia kanisani. Kwa hiyo yani ile shule na kipaji naona vilianza toka kitambo, yani havijaanza juzi juzi. Ndio maana mwingine kama amekurupuka tu anasoma huko anafanya yani. Unakuta mwingine anafeli kwa sababu kaanza hapo hapo tu. Yani kaona kisa mtu anafanya naye anataka kufanya. No.
Umetisha sana Bea.
Unyama sana ndugu.
Umemchokoza Bea.
Hola.
Bwana, Kasi Media ndo nembo ambayo imekusogezea exclusive interview na producer namba moja naweza kusema kwa sasa hivi Tanzania, kwa sababu ya mikwaju ambayo ameweza kuachia na mikwaju ambayo kila mkono ambao umehusika kwa upande wake yeye una namba nyingi sana huko mjini YouTube. Unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kusubscribe, kugusa maandishi mekundu hapo chini, kisha unagonga alama ya kengele ili kuendelea kupata exclusive interviews kutoka kwa celebrity mbalimbali. Bwana Bea, big times.
Thanks much blood.
Nakubali sana.
Aminie mwanangu.
Fresh unyama. Yes, bwana, hivyo ndo jinsi ambavyo sisi tuna sign out. Yes.